Shehe, ulikuwa unasema kwamba
Ndiyo,
kuna majini mazuri na kuna majini wabaya.
ndiyo.
Wabaya ndo ambao wanaleta shida.
Wabaya ndio hao ambao wanaleta shida, wanazuia mahusiano, wanazuia mtu kupata mimba, kama mada yetu ilivyokuwa leo, unataka tuizungumzie.
Mm.
Sasa tunawatoaje? Swali lako zuri. Jambo la kwanza kabisa nitapenda nizungumzie mimea miwili ambayo kila mwanadamu anayefuatilia kipindi kizuri hiki nyumbani kwake nafikiri anaweza akapata.
Mhm.
Mwanadamu yoyote ambaye yuko nyumbani, anaishi popote ulimwenguni, kuna tunda moja ambalo linaitwa tango. Tango kama utaweza kulisaga na ukapata juisi ya tango, au tango kama utaweza kulikatakata lile tango ukawa unalitafuna katika maisha yako, wewe ambaye uko katika mahusiano ya kindoa, tango ni moja kati ya matunda ambayo unapolila linakaribisha zaidi mwanadamu kupata ujauzito. Tunda la tango nafikiri linaeleweka. Lakini pia kuna tunda ambalo sisi huwa tunatumia wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaita tende. Kwa mwanadamu ambaye anaweza akapata juisi ya tende, haswa kwa kina mama, anapoinywa mara kwa mara juisi ya tende inamsaidia kujenga virutubisho vya kumfanya yeye aweze kupata ujauzito. Matunda haya mawili, tunapozungumzia tende, tunazungumzia na tango, jini subiani, jini mahaba, huwa hawayapendi haya matunda. Kwa hiyo mtu ambaye anakula mara kwa mara haya matunda au anakunywa juisi yake na yakapita katika utumbo mkubwa na utumbo mdogo, yanaweza kumpa yeye kinga kubwa zaidi ya kumfanya asiweze kudhurika au akakosa ujauzito, kwa sababu ujauzito ni neema.
Mm. Mm.
Tunajifunza wakati Ibrahimu alayhi salatu wassalam, baba yetu wa imani, dini zote zinamkubali, alikuwa na wake wawili. Mke mmoja akamzaa Ismaili, mke mmoja akaja akamzaa nani? Akamzaa Ishaka. Umeelewa vizuri? Yaani kuna Ismaili pamoja na Ishaka. Sasa Ismaili pamoja na Ishaka hawa wawili, mmojawapo alipozaliwa yule kijakazi ambaye alitolewa ndiye alimzaa Ismaili. Huyu ambaye amemzaa Ismaili alikuwa yeye hashiki mimba. Ismaili akawa amezaliwa na mama ambaye ametolewa kama zawadi. Mwenyezi Mungu akajalia mzee Ibrahimu alipompata mama yake Ismaili akapatikana Ismaili.
Mhm.
Tukaja kwa huyu ambaye ni Isaka, kila mmoja anaelewa yeye alizaliwa kwa tabu, kwa sababu mama yake ndo alikuwa mke wa kwanza wa baba yetu Ibrahimu. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia na yeye yule mke wa kwanza ambaye alikuwa na tabu kushika mimba akashika mimba. Kwa hiyo tunajifundisha baba yetu wa imani ni Ibrahimu. Wake zake wawili, mmoja alikuwa na tabu ya kushika mimba, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akajalia wote wawili wakashika mimba. Kwa hivyo mimi nazungumza kwamba duniani hakuna mwanamke tasa ila kwa idhini yake nani? Mungu. Wala mtu asije akakata tamaa akasema kwamba yeye ni tasa. Tunaweza tukasema kwamba huyu amekuja kuingia kwenye utasa endapo mwanamke atakuwa amekata period. Mwanamke yote anayekata period, maana yake huyu hana uwezo tena wa kuendelea kufanyaje, kupata ujauzito au kuendelea kwa ameingia katika hatua nyingine.
Yaani anakuwa ameingia kwenye menopause.
Kwa hiyo tunazungumzia nini? Tunazungumzia ili uweze kukaa karibu zaidi na masuala mazima na uzazi na kuzuia vipengele vya hawa viumbe ambao wanaosababisha wewe usipate uzazi. Tumia matunda mawili, tumia tango, tumia na tende. Hiyo moja. La mwisho unatakiwa utafute miski nyeupe. Miski nini?
Miski.
Miski nyeupe inauzwa katika maduka yote, ukienda katika masupermarket, sijajua kwa Kiingereza inaitwaje. Tumia miski nyeupe, sijajua inaitwaje,
Miski ni nini? Ah, yaani ikoje ni
ni nyeupe, ni kichupa kimoja kicheupe hivi kinapatikana.
aha, ah.
Ukigugu hapo unaweza ukaijua miski nyeupe.
Okay.
Nenda hata katika maduka ya asili, maduka mengine, ukipata miski nyeupe nipigie simu.
Mhm.
Hii sijakwambia uje uichukue kwangu, katafute mwenyewe alafu nipigie simu, nitakwambia kwamba unaitumiaje ile miski nyeupe kwa wewe mwanamke ili iweze kukusaidia kupata uzazi, kwa sababu kuna wengine wako mbali, wako maeneo mbalimbali, hawawezi kunifikia mimi na wanahitaji wapate hii faida, kwa sababu neema ya watoto ni kubwa sana.
Mhm. Eh.
Tunaweza tukazaa viongozi, wakazaliwa viongozi na mwanamke Mwenyezi Mungu amempa kiwanda cha utoaji binadamu duniani.
Mhm. Ni kweli, kweli,
Ni kiwanda muhimu sana ambacho tunatakiwa tukishukuru na tukiombee dua.
kweli.
Kwa hivyo kwa namna moja mimi nakupa msaada huo. Lakini msaada wa mwisho kama Mwenyezi Mungu atakuwezesha, mjitahidi sana kwa kina mama kwenda kukoga, yani kukoga maeneo ya bahari. Wakati wa mchana mnakoga au mnapata yale maji ya bahari, kogeni sana.
Kama mnaweza kukoga katika maziwa, mko katika maziwa kogeni. Kama mwezi, choteni yale maji mnakoga, alafu mnakuwa mnajitwaharisha. Swala la mwanamke kuwa msafi mara kwa mara ni swala zuri sana, kwa sababu subiani anapenda pia mwanamke mchafu. Lakini pia wanawake wajiepushe sana kupita katika maeneo ya makaburini. Pia wajiepushe sana kupita katika maeneo ya masoko. Pia wajiepushe sana kupita katika misitu na mapoli makubwa, wajiepushe sana. Unapopita katika maeneo hayo, jitahidi uwe na mwanaume, hata kama ni mdogo wako wa kiume au wa kike, kwa sababu maeneo hayo yanakuwa sio maeneo salama. Lakini pia wajitahidi sana kwenda katika ibada na wawe na hofu ya Mungu, kwa sababu subiani anapenda sana mtu mshirikina, na tumeona baadhi ya kina mama wengi sana ni washirikina, sio wote, baadhi yao. Leo unaruka kwa mganga huyu, kesho unaruka kwa mganga huyu, kesho unaruka kwenye maombi, kesho umeruka kwa huyu, kesho kutwa umeruka kwa huyu. Maanake unapochanganya changanya, mwisho wa siku na wewe unakuja kujiingiza katika matatizo ya kumvaa subiani, kwa sababu subiani pia anapatikana humo kwenye vilinge na vizimba, kwa sababu wale mapepo wengine wanaotolewa hawana sehemu ya kwenda, wanabaki katika yale maeneo. Kwa hivyo wewe unavyoenda unamvaa, kwa sababu wale watoaji hawajui kwamba wakishawatoa wawafukuze wawapeleke wapi. Ndio maana unamkuta mtu anaenda kwa baadhi ya washirikina, matokeo yake the end of the day amekwenda mzima, lakini akishafika pale anarudi amebeba mapepo kichwani, na akifika anaanza kumsumbua mme wake, anashindwa kueleza, yale mapepo yanaanza kutoa siri, huyu alitoka, alienda, akaenda akafanya hiki na hiki.
Anazidi kuharibikiwa.
Kwa hivyo kinakuja kinavuruga mustakabali wa maisha. Tunachotakiwa ni kusaidiana kwa hofu ya Mungu, na tusisaidiane kwa njia ya ushirikina. Tusaidiane kwa hofu ya Mungu, ili Muislamu awe na hofu ya Mungu, Mkristo awe na hofu ya Mungu, asiyekuwa na dini awe na hofu ya Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu, hawa viumbe wote hawakufati, unapata uzazi vizuri kabisa na unazaa watoto waliokuwa salama bila ya mushkeli wowote.
Lakini shehe, kwenye upande wa wale wazuri hawawezi kumlinda mtu pale anapokuwa amekumbwa na matatizo haya.
Yeah. Wako wazuri ambao unaweza ukatoka tu hapa kwenye hii hoteli tulipo ukashangaa sometime badala ya kutoka mlango huu ukaona kama kitu kimekwambia pita mlango huu, na ile sehemu uliyopita ukasikia kuna tatizo limetokea. Hawa ni viumbe ambao tunasema ni viumbe wacha Mungu, ndo wale majini, kwa sababu jini ana uwezo wa kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Amerika, ana uwezo wa kufanya kitu chochote chenye madhara na chenye msaada, na saa nyingine unaweza kuoteshwa kitu kizuri. Kwa hiyo tunasema wazuri waendelee kuwa wazuri, lakini wabaya wanatakiwa watolewe, waende makaburini pamoja na kwenye mabahari. Tena bahari ya mbali, sio bahari ya karibu, kwa sababu bahari unaoiona, kuna bahari ambayo ni ya ufukwe mrefu zaidi, yani ya kina kirefu. Hawakai katika bahari ya kina kifupi. Bahari ya kina kifupi ndo tunakoga, bahari ya kina kirefu binadamu hutakiwi kwenda.
Kifupi.
Kwa hivyo tunasema kwamba wazuri wana faida yake, lakini si kwa kuwafuga. Hawa faida yake ni unasikia mtu, mimi bwana, ndoto zangu nikiota zinaniambia kweli. Unaota ndoto, ziko ndoto za aina tatu. Kuna ndoto ambazo tunasema ni irham kutoka kwake Mungu, na kuna ndoto ambazo tunasema ni za msongo wa mawazo, lakini kuna ndoto ambazo unaoteshwa na majini wabaya. Wako wabaya na wako wazuri. Sasa hawa wazuri wakae mbali na hawa wabaya, wazuri wakae karibu, hawa wabaya wakae mbali. Wakae mbali vipi? Wasilete madhara kwa wanadamu. Tunataka mwanadamu apate mimba isiyokuwa ya kishirikina, kwa sababu iko mimba ya kishirikina, kwamba mimba yake ameitafuta katika njia za kishirikina. Na utanisamee, kina mama wengi sana leo wanadhalilika kwa baadhi ya matabibu wa kishirikina. Anafikia stage mtu anaambiwa akifika kwa mshirikina, labda mfano, vua nguo zako zote. Hivi tiba inahusiana vipi na kumwambia mtu kwamba labda atoe nguo zake zote?
Hata hospitali pia ukienda lazima nesi awepo pale.
Haihusiani. Lakini kwa sababu mtu ametaabika, ameteseka, inabidi akubali. Na tumeshaona mambo haya maeneo mbalimbali, wanateseka kina mama, na anafanya mambo yale mumewe hajui. Ndio maana kuna mwanaume akijua kwamba mkewe ameenda kwa mshirikina, anaweza akampa hata talaka. Wako matabibu ambao Mwenyezi Mungu amewapa kipaji, hawana mambo ya kijinga tunasema. Wako madokta ambao Mwenyezi Mungu amewapa kipaji, hawana mambo ya kijinga. Wako waganga ambao Mwenyezi Mungu amewapa kipaji, hawana mambo ya kijinga. Lakini yuko mtu ameichukua fani kwa ajili ya kufanya uhuni ili awadhalilishe watu. The end of the day, mtu mimba hapati, anahangaika, tiba aliyofanyiwa ni ya kishirikina na tayari ameshajidhalilisha kwa yule mganga.
Umeona vizuri eh? Matokeo ya siku hapati yale mambo. Yuko dada mmoja alihangaika sana, hii ilikuwa katika nchi ya Burundi. Nilipofika nikaikuta ile kesi. Yeye alikuwa na tatizo la apate uzazi, lakini mwisho wa siku alipohangaika akajikuta mpaka anaenda kufanya tendo la ndoa na yule mganga, akapata mimba. Nisikize vizuri, akapata nini? Akapata mimba.
Mimba.
Sasa yule mganga akamtisha, kwa sababu yule mwanamke alikuwa na pesa, akamwambia ukiitoa hiyo mimba unakufa. Nia yake kumbe amvunjie ndoa yake ili yeye aendelee na nini na mahusiano yake, yuko Burundi. Kwa hivyo akajikuta kilichompeleka kule ni kingine na akakutana na mengine, ikabidi amkatae mme wake aanze kuwa mke wa mganga, kwa sababu mme wake alikuwa anasumbuliwa na subiani. Ndio maana nikasema yuko mwanamke ambaye katika ndoa unaweza ukasema ashiki mimba, lakini akienda kukutana na mwanaume mwingine anashika mimba.
Anapata
Na yuko mwanamke ambaye au mwanaume ambaye akiwa na wewe anaweza asikupe mimba, lakini yule mwanaume akienda kwa mtu mwingine anampa ujauzito.
akampa mimba
Mtu anapoenda hata kwenye maombi, anapoenda hata kwa mtaalamu, nenda na mumeo.
na mwenzio.
Kinachofanyika mumeo yupo pale, kwa sababu kwenye kazi zetu hizi kuna matamanio pia ya kibinadamu. Anaweza akaja mtu hujawahi kumuona duniani, sasa unachanganyikiwa, unatoka wewe katika mudi ya kazi, matokeo yake unapeleka kazi yako sehemu nyingine, unavuruga.
The XO.